Natoka na nini? Kwanza tukubali kwa kwamba tumekuwa na msingi huu wa mfumo wa vyama vingi kwa muda mrefu, na labda mimi ndio maana wameniomba nije hapa kwa sababu ni mmojawapo wa wakongwe wa viongozi wa vyama vya siasa, na nimeshiriki katika mambo mbalimbali. Nimeshiriki katika kugombea urais mara mbili, nimekuwa mbunge kwa miaka 15. Kwa hiyo ni lazima umeingia katika mchakato wa kugombea. Naendesha chama kwa muda mrefu, natumaini karibuni nitaacha, ningependa watu wengine wachukue, lakini hali ndio hiyo. Labda ndio maana wameniomba nizungumze na nyinyi. Kitu gani ambacho tunategemea? Kusema kweli, baada ya kuruhusiwa kuendesha mikutano ya hadhara, kuna mambo mengi ambayo tumeanza kuyaona. Wengi wetu tunataka umoja katika nchi hii uendelee. Wengi wetu tunataka muungano wetu uendelee. Mengi ambayo tulikuwa hatujazoea kuyaona, tunaanza kuyaona sasa. Tunaanza kuona kwa kwamba watu wanazungumza kiwaziwazi, kwa mfano kuvunja muungano, jambo ambalo limekatazwa. Unakuta mtu anahutubia mkutano anasema tunataka Tanganyika yetu, au labda ni mimi tu ambaye nasikia, lakini wewe sisi ambao ni wazee, tunataka Tanganyika yetu. Mtu anasema nataka Zanzibar iliyo na madaraka kamili, la sivyo hata muungano basi hadharani. Inatutia simanzi kidogo kwamba miaka yote hii ambayo tumekaa katika muungano kunatokea nini sasa ambapo tunafika katika hali kama hii.